Ni Alhamisi ya tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Kama ilivyoada, tunakutana tena kunako rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutupia jicho yale yaliyopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikushukuru kwa kutuchagua, usisahau kulike pamoja na kusubscribe katika channel yetu, lakini usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Moja kwa moja tunaanza kwa kulitazama gazeti la Mwananchi Alhamisi ya leo. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni polisi Chadema shughuli nzito, ni Mbowe kuvamiwa hotelini kukamatwa na kundi la askari. Polisi yaimarisha ulinzi hoteli iliyopangwa kufanyiwa kongamano. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kauli ya Simbachawene umiliki wa silaha yawaibua wananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini gazeti hili limeandika chanjo kwa wote yatua, Majaliwa asema anayetaka ruksa wizara yajipanga kutoa huduma. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Fedha za ushuru zinavyokwamisha kilimo cha korosho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi likiandika serikali sasa yaunda timu kutathmini tozo za simu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Vilio vya tawala maziko ya aliyeuawa kwa risasi Sinza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo Mwananchi limeandika katika ukurasa wake wa mbele. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Uhuru ukweli daima. Lenyewe limeandika sikukuu ya Eid el-Hajj, Majaliwa mashekh watahadharisha korona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini gazeti hili limeandika serikali yawashushia mabilioni wakulima wa mahindi nchini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika samaki wanaoelea wazua taharuki ufukwe bahari ya Hindi da. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Uhuru lenyewe limeandika tume ya uchunguzi soko la Kariakoo yaongezewa muda. Queen Mlozi awafunda vijana kujiepusha na ukatili mauaji. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. BAKWATA ya wavaa wanasiasa wanaochezea imani za watu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Jipatia nakala yako gazeti la Uhuru usome kwa uzuri zaidi habari hizi. Sasa ni zamu ya kulitazama gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni viongozi wa dini zote wahimizwa kuvumiliana, wasisitizwa mshikamano. Ni kauli ya Waziri Mkuu Majaliwa baraza la Eid, asema chanjo ya COVID-19 ipo tayari, awaita wananchi waende wakachanjwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika polisi wadhibiti vikali kongamano la Chadema. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mahubiri ya COVID-19 ya tawala Eid el-Hajj. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mikataba ya Kiingereza ujenzi wa minara ya simu ya mkera waziri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini apandishwa kizimbani akidaiwa kuomba rushwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Sasa tutazame gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe Alhamisi leo, habari iliyopewa kipaumbele ni chanjo mbili korona zaletwa Tanzania. Rais Mwinyi naye athibitisha Zanzibar. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Samaki waliokufa wazagaa ufukweni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mbowe achomolewa hotelini usiku wa manane. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika jiko la mkaa ladaiwa chanzo kifo cha mpiga debe abiria. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti ya Nipashe. Nipashe limeandika Majaliwa aiongezea muda kamati ya moto Kariakoo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Nipashe michezo limeandika Simba ya tamba imepata dawa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Sasa tulitazame jamvi la habari gazeti lako lenyewe. Habari iliyopewa kipaumbele ni mapambano ya virusi vya korona, chanjo ipo, anayetaka kachanje. Majaliwa asisitiza ni hiari ya mtu anayeona ana uhitaji wa kuchanja Awakumbusha wananchi kuendelea kuchukua hatua za kujikinga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Aongeza siku 7 uchunguzi moto soko la Kariakoo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika polisi yadhibiti vurugu Chadema Mwanza. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashehe kila kona watahadharisha Waislamu kuhusu korona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Migogoro ya ndoa yageuka mwiba kwa jamii Kibiti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari Alhamisi leo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika huku Mayewele kule Makambo, kocha AC Vita Yanga itatisha. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yule refa wa ile faulo anachezesha Jumapili. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kirafiki EPL Ijumaa, Mainz vs Liverpool saa 1:15 usiku Australia. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Matizi top 6 balaa. Habari imepambwa na picha za wachezaji kutoka katika timu mbalimbali za Uingereza. Tami anukia Arsenal. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika Simba vs Yanga saa 10 kamili Jumapili Kigoma, kumekucha Gomez, mechi imeisha. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tulitazame Spoti Extra. Spoti Extra lenyewe limeandika huku Makambo kule Kazadi, Mayewele naye ndani, Yanga ya mabao ya rejea. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lenyewe limeandika ishu ya usajili Simba, Gomez Mo Dewji wamaliza kazi mapema, Yanga watu wa Kigoma kibos. Tanzania yaanza vyema challenge 1-0 dhidi ya Congo. Mo Dewji akutana na mastaa Simba. Mikakati ya kuifunga Yanga SC iyawekwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Spoti Extra. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele. Lenyewe limeandika ni uhondo tu. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Sheikhani Mzaina. Asante kwa muda wako, usisahau kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.